Katika habari za moja kwa moja ambazo zimetufikia hivi punde, tunaanzia kule nchini Tanzania ambapo Kassim Majaliwa amjulia hali Lowassa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa hii leo Desemba amewamwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan kumjulia hali Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa anaendelea na matibabu Johannesburg nchini South Africa. Akizungumza na Ngosha TV pia na wanafamilia, kwa niaba ya Rais Samia, Waziri Mkuu amewasilisha salamu za pole kutoka kwa Rais na kusema anafuatilia kwa karibu afya ya Waziri Mkuu mstaafu na anamwombea afya njema. Kwa upande wake, mke wa Waziri Mkuu mstaafu Mama Regina Lowassa amemshukuru Rais kwa jinsi ambavyo amekuwa karibu na wanafamilia na namna ambavyo anafuatilia matibabu ya mpendwa wao, ambapo mtoto mkubwa wa mzee Lowassa aitwaye Fredrick Lowassa ambaye ni mbunge wa Monduli amewashukuru wa Tanzania kwa maombi yao kumtakia afya njema baba yao mzazi. Tanga. Madereva wa pikipiki maarufu kwa jina la boda boda leo wakiwa wamepanga foleni katika kituo cha mafuta cha Tip Top Oil stendi kuu ya mabasi ya wilayani Muheza mkoani Tanga. Hiyo imetokea ni baada ya mafuta ya petroli kuadimika katika vituo vingine vya mafuta kwa siku ya pili sasa, kama unavyoona katika habari picha. Ni taarifa kutoka kule Tanga, foreni yatokea kule leo na bodaboda wengi wamepanga foreni katika kituo cha mafuta ya TOP Oil stendi kuu ya mabasi wilayani Muheza mkoani Tanga. Arusha. Askari anayedaiwa kutoroka na meno ya tembo akamatwa. Askari polisi anayetuhumiwa kuhusika katika tukio la kuomba rushwa ya shilingi milioni 100 kwa mfanyabiashara maarufu wa mji wa USA River, Profesa Justin Maenda, ambaye alitoroka na ushahidi wa meno ya tembo amekamatwa. Askari huyo kwa sasa anashikiliwa katika kituo cha polisi cha USA River kilichopo wilaya Arumeru mkoani Arusha. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha, kamishna msaidizi ACP Justin Masenjo, alipoulizwa juu ya taarifa za kushikiliwa kwa Constable Zakayo, alisema jambo hilo liko chini ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Haliko kwetu hilo, TAKUKURU lina ila nafuatilia hivi sasa. Kuna taarifa hizo za ukweli kiasi gani? Kwa mara ya mwisho suala hili lilikuwa linashughulikiwa na TAKUKURU wenyewe, hivyo sikujua kinachoendelea, ila nitafuatilia kujua ukweli wa tukio hilo, alisema. Alipotafutwa kuzungumzia taarifa hizo, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Arusha Zawadi Ngairo alithibitisha kukamatwa kwa askari polisi huyo ambaye alikutwa akiwa amejificha kwa mwanamke mmoja eneo la Kimandoru mjini Arusha. Nayo serikali yabuni vyanzo vingine vya mapato kuliko kuongeza tozo na ushuru. Serikali ikijielekeza kwenye kubuni vyanzo vingine vya mapato NO tax revenue vitakavyoisaidia kugharamia bajeti ya serikali kuliko kuongeza tozo na ushuru kwa wananchi wanyonge. Pia iondoe tozo mpya za miamala ya simu na benki na ipunguze tozo kwenye bidhaa muhimu. Arusha. Mfanyabiashara ajenga hoteli ya milioni 80 kulaza mbwa. Dunia ina mambo, ndicho unachoweza kusema baada ya mfanyabiashara Oscar Nondo wa jiji la Arusha kujenga hoteli ya kisasa iliyomgharimu shilingi milioni 80 kwa ajili ya kulaza mbwa wake.
Makazi hayo ya mbwa ambayo hayakutegemewa na wengi kwenye jiji la Arusha ambalo ni kitovu cha utalii nchini yamejengwa eneo la kwa Morombo jijini. Akizungumza na Ngosha TV jana nyumbani kwake, Nondo alisema ameamua kujenga hoteli hiyo ya kisasa kama makazi ya mbwa wake kwa kuwa watu wengi wanaofuga mbwa wanajenga vibanda visivyo na hadhi kwa ajili ya kuwaraza wanyama hao, jambo ambalo sio sahihi. Amesema mbwa wanahitaji kulala mahali pazuri na kuraza na kulala vizuri kama tunavyokula sisi binadamu. Hivyo nimeamua kuwajengea roji hii ili nao wale mahali pazuri, alisema. Mfanyabiashara huyo alibainisha kuwa mbwa wanaofugwa nyumbani kwake kwa Marombo anawachukua kutoka Poland ambao ni aina ya Shepherd na wengine waliopo kwa wingi wametoka Afrika Kusini. Amesema mbwa wanahitaji mafunzo kama tunavyotunza watoto wetu, na kila siku lazima kuamka kujumuika na hali hii. Kama anaumwa unahitaji daktari mara moja anakuja kumtibu, alisema. Ni taarifa kutoka kule Arusha. Mfanyabiashara ajenga hoteli ya milioni 80 kwa ajili ya kurazia mbwa. Na katika michezo na burudani, katika tetesi za mastaa majuu, Chelsea ya msaka Enzo Fernandez kwa paundi 115 milioni kutoka Benfica. Klabu ya Chelsea imeelezwa kuwa ipo katika harakati za kumpata mchezaji wa timu ya taifa ya Argentina na klabu ya Benfica Enzo Fernandez mwenye umri wa miaka 21 kwa paundi milioni 115. Licha ya harakati hizo, inaelezwa kuwa rais wa Benfica Rui Costa amedai kuwa alishafanya mazungumzo na kiungo huyo wakati na kuongeza kuwa anamtumaini mchezaji huyo atabaki klabuni hapo kwa ahadi ya kushinda ligi ya Ureno na UEFA. Na tukirejea hapa nchini Tanzania, huyo ni kiungo mshambuliaji wa Yanga Dar es Salaam Young African, sio mwingine bali ni Faisal Salum Abdalla au Feitoto. Ameonekana visiwani Zanzibar akiwa na timu yake ya zamani JKU iliyokuwa ikicheza mechi ya kirafiki dhidi ya Mlandege katika uwanja wa Mao Zedong. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi jaribu kubonyeza hicho kitufe na uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi habari za nje na ndani mwa Tanzania, tukikuletea hapa hapa Ngosha TV. Ikiwepo asubuhi na mapema kabisa mubashara, unaweza kusomewa vile vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.